Kwaheri John Pombe Magufuli. Karibu sana Samia Suluhu Hassan. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala. Na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Machi 26 mwaka 2021, taifa la Tanzania limempumzisha mpendwa wao aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, katika nyumba yake ya milele katika makaburi ya familia kijijini kwao huko Chato, mkoani Geita. Ni pengo kubwa sana kwa taifa letu. Ni pengo ambalo haliwezi kuzibika. Hayati John Magufuli, kifo chake kimewagusa watu wengi duniani kwa namna mbalimbali. Ni dhahiri kwamba Mheshimiwa John Magufuli alikuwa ni kiongozi wa kupigiwa mfano katika mengi sana. Kawaida ya mwanaume kama kichwa cha familia ni kufanya mambo yatendeke kwa umakini ili kupata matokeo. Utekelezaji wa jambo lolote lile unahitaji kujitoa na kuwa na ari imara ya kushughulikia mpaka kukamilika kwake. Hayati John Magufuli katika hili ataenziwa daima. Na sasa wananchi wanasema kwaheri John Pombe Magufuli, karibu Samia Suluhu Hassan. Tanzania ina heshima ya kipekee sana barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Tanzania inashirikiana kikamilifu na Umoja wa Mataifa katika kulinda amani katika nchi mbalimbali barani Afrika. Ni katika juhudi za kuhakikisha amani inakuwepo katika mataifa ambayo Tanzania inashiriki kulinda amani hiyo. Kwa mfano, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, rais wetu wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wetu sasa na ataendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa katika masuala mbalimbali, tena manufaa ambayo ni kwa nchi yetu na bara letu kwa ujumla. Wananchi wa Tanzania walishazoea kusikia sauti ya mpendwa wao John Pombe Magufuli na kuipenda na kumpenda yeye mwenyewe. Ni sauti ambayo ilikuwa ikiwavuta watu wengi sana kumsikiliza kwa umakini mkubwa na kwa nidhamu kubwa pia. Sasa mpendwa wetu hayuko tena na sisi. Ni huzuni kubwa hii, na tunasema kwaheri John Pombe Magufuli. Karibu sana Samia Suluhu Hassan. Sauti ya mama katika familia ni sauti ya upole sana. Ni sauti ambayo hutafsiriwa kuwa ni ya faraja na huruma kwa watoto. Tunaye mama namba moja katika taifa letu kwa sasa. Kwa kumkaribisha kwetu, tumfanye awe ni mama kweli kweli, ili familia isiyumbe. Kwa bahati nzuri ameshauambia ulimwengu kuwa yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hakuna sababu ya kuwa na mashaka juu yake. Tanzania pamoja na kumpoteza mpendwa wao John Magufuli itakuwa ni imara sana na kuendelea kuchapa kazi kwa manufaa ya taifa lote. Hayati John Magufuli ametuachia mafundisho kadhaa yenye kumtaka kila mmoja wetu kuyaenzi kwa kadiri anavyoona. Katika mafundisho hayo lipo fundisho moja ambalo ni muhimu sana, kuanzia katika ngazi ya familia hadi taifa lote kwa ujumla. Fundisho hilo ni usiri. Usiri katika zama hizi umekuwa ni mtihani mkubwa sana, kwani walio wengi hupenda kuanika mambo yao wazi wazi mitandaoni bila kujali athari zake. Sasa kama taifa tunapaswa kuwa na usiri kuanzia kwa wananchi wenyewe. Tutunze usiri wa taifa letu kwa manufaa ya kiusalama na kiuchumi. Katika mafanikio yoyote ili kuyafikia ni vema kutunza siri. Taifa letu ni taifa la amani, upendo na mshikamano. Tuzidumishe tunu hizi. Huzuni ya Watanzania ya kuondokewa na mpendwa wetu ni kubwa sana. Hata hivyo, Mungu anaweza kutupatia tulizo katika mioyo yetu na kuendelea na kazi ya kuiletea nchi maendeleo. Rais wetu mpya tumeshamkaribisha, hivyo tushirikiane naye katika shughuli mbalimbali na kwa namna mbalimbali kulingana na maeneo tuliyopo kwa kila mmoja wetu.
Tumkaribishe kwa ari ya kufanya kazi kwa bidii ili kujipatia maendeleo. Tudumishe nidhamu njema, kwani uhuru wowote una mipaka yake. Rais wetu wa sasa ni mwanamke. Isitupatie kiburi hali hii yeye kuwa mwanamke, tukidhani kuwa tunaweza kuongea chochote dhidi yake. Jambo linalofaa ni kumkaribisha kwa nidhamu, heshima na adabu njema pia. Kwa kufuata nidhamu njema tutakuwa katika hali njema ya amani kuanzia katika familia zetu. Nidhamu njema ni msingi wa mafanikio. Karibu sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Jukumu ulilokabidhiwa ni kubwa sana. Tunaamini Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika kazi zako kwa ajili ya Watanzania. Tunakutakia kila laheri katika kazi hii kubwa yenye kuhitaji utulivu. Wananchi wa Tanzania wako tayari kuendelea na ushirikiano kwa manufaa ya taifa lao kwa ujumla. Kwaheri John Pombe Magufuli. Karibu Samia Suluhu Hassan. Hii ni Uhai Media. Mimi msimuliaji, unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.